Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, na kukaribisha katika simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Photographer, au kwa lugha yetu ya Kiswahili mpiga picha. Anayekuletea simulizi hii safi ni mimi mtunzi, mwandishi na msimuliaji wako mahili, nayekwenda kwa jina la Figo, ambaye inapatikana kwa namba 0672 30 39 14 au ile ya 0743 83 14 15. Simulizi hii pia unaweza ukaipata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook katika ukurasa ule wa Figo Mafoto, au Instagram katika ukurasa wa Official Figo Photographer, na katika YouTube katika chaneli yetu ya Director Figo.
Karibu tena katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu safi inayokwenda kwa jina la Photographer. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Blandina na Asha walikuwa wakizungumza kuhusu uzuri wa kijana Masumbuko, mdogo wake na Peter, na kubishana sana kwamba lazima amnase kijana huyo. Karibu na tuendelee na sehemu hii ya nne. Ukaribu wa Abduli na Husna ulizidi kuongezeka sana, na kama kawaida dini haikuachwa. Haijalishi Abduli alikuwa akimuigizia Husna, lakini Husna alikuwa akifanya kweli. Basi ilikuwa ni muda ambao walikuwa wanatoka msikitini. Abduli na Husna walikuwa wametangulizana. Ghafla Abduli alimuomba Husna asimame, ana mazungumzo naye. Husna akasimama na kumsikiliza Abduli. Abduli alishusha pumzi ndefu sana na kuanza kuongea. Samahani sana Husna kama nitakukera, lakini ni muda mrefu na kujua na kuona. Naomba nikwambie kitu kimoja. Nimefikiria sana, nimejaribu kujizuia, nimejaribu kutafakari kwa kina sana. Umri wangu umefikia na nina utayari kabisa wa kupata mwenzangu, na mwanamke ambaye ninamhitaji siku zote anahitaji sifa zifuatazo. Cha kwanza, awe mcha Mungu. Cha pili, awe na heshima. Cha tatu, akijistiri. Cha nne, awe na adabu kwa kila mtu, haijalishi rika, uwezo wa kifedha, anamjua au hamjui. Na cha nne, awe mzuri kama wewe Husna. Husna, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na sijui niseme asilimia ngapi za upendo wangu kwako. Nakupenda sana Husna. Nimevumilia sana nisikwambie, lakini hisia zinaniendesha. Hisia kutoka katika kilindi cha moyo wangu zinakataa kabisa, zinalazimisha nisikae kimya. No, hapana, hapana Abduli, hapana, samahani, hapana, haiwezekani. Naomba tuwe marafiki tu, mbona inapendeza. Wewe ni kakaangu na mimi niwe dada yako. Sawa, sitaki mahusiano kabisa, sihitaji kuwa na mahusiano.
Sawa sawa, samani basi kama nimekukera, samani sana. Twende basi, sawa, samani sana. Basi Husna alimtolea nje Abduli, na Abduli hakutaka maneno mengi, aliamua kumwacha na waendelee na safari yao ya kurudi nyumbani. Basi Abduli alienda kazini kwake na Husna alielekea mgahawani kwa mama yake. Abduli baada ya kufika ofisini akiwa na mawazo sana baada ya kukataliwa na Husna, lakini alijipa moyo akasema, siku ya kwanza hiyo lazima aonekane anakaza, lakini mimi ni Abduli, nitamnasa tu kwa namna yoyote ile, lazima ninase. Hodi hodi ofisini hapa. Karibu karibu. Ilikuwa ni sauti ya Blandina akimuita Abduli ambaye anaonekana alikuwa kwenye mawazo ya mbali sana akiongea peke yake. Aliingia ofisini hapo na kuulizia, samani kaka, unapiga picha? Karibu sana. Unapiga picha shilingi ngapi? Inategemea, lakini za kawaida ni shilingi 1000 tu picha moja. Basi mimi nataka picha mbili, hela yako hii hapa. Sawa, nazipata baada ya muda gani? Ni sasa hivi tu dadangu. Hapa nikikupiga nasafisha na kupa, hazizidi dakika 10. Sawa, basi nipige picha. Nipige kwa wapi? Na kusikiliza. Kuna hapo hapo, utapigia wapi au hapo nje? Basi mimi napigia humo humo ndani. Haina shida, kaa hapo. Basi Abdul alifanya kazi yake kwa ufasaha na kusafisha picha zile na kumpatia Blandina. Blandina alicheka, alifurahi, akamsifia sana Abduli. We kaka, unapiga picha nzuri sana. Sikutegemea kijijini hapa kwenye mji mdogo kama huu kupata mpiga picha kama wewe unayepiga picha nzuri. Asante dada, ni kazi yangu, karibu tena. Basi sawa. Sasa mimi napenda sana kupiga picha za location. Uko tayari? Haina shida, ni kazi hiyo pia, huwa tunapiga kwa package. Sio tatizo pesa. Basi nipe namba yako, nikiwa tayari nitakwambia. Haina shida, andika namba yangu hapo. Basi Abduli alimtajia namba ya simu msichana Blandina ambaye hakujitambulisha jina kwake na kuamua kuondoka. Abduli aliendelea na shughuli zake na Blandina alielekea nyumbani kwake. Katika sehemu ya kazi ya kijana Ndimo na Masumbuko, Masumbuko alionekana amelala akiwa amechoka sana, lakini Ndimo hakuacha asili yake. Kama nilivyotangulia kukwambia kwamba ni kijana machachari sana anayependa kujifunza vitu. Alichukua redio ambayo iliharibika kwa muda mrefu aliyoikuta pale na kuanza kuifungua na kuitengeneza, huku akiwa anaongea peke yake akijifurahisha na kuimba nyimbo mbalimbali, huku Masumbuko akiwa amelala kabisa hana habari. Maisha yaliendelea na ndipo Asha kipindi anapita pita zake katika mitaa ya sokoni alikutana na Husna. Bila aibu wala kujali, alianza kumsema vibaya Husna. Husna alitia huruma tu, aliweka sura ya unyonge, lakini hakujibu vibaya. Msichana mwenye hekima, alichojibu yeye, asante, nashukuru, inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia, Mungu akubariki. Kwenda zako huko, unajifanya unajua sana dini, kwenda zako, nitokea hapa kinyago wewe, huna haya, kione pale. Basi Husna aliondoka na kurudi kazini kwa mama yake. Kwenda zako huko, unajifanya unajua sana dini, kwenda zako, nitokea hapa kinyago wewe, huna haya, kione pale. Basi Husna aliondoka na kurudi kazini kwa mama yake akiwa mnyonge sana. Mamake alimuuliza kuna nini, lakini Husna hakutaka kusema, alibadilisha sura na kuonekana na furaha. Basi mama yake akamwambia, sawa, kama unanificha mwanangu, haya, lakini kuna kitu nataka uniambie, nataka nikwambie. Sawa mwanangu. Haina shida mama, nakusikiliza. Mwanangu, umri unaenda kweli, natamani nishike mjukuu, natamani uolewe mwanangu.
Mama, mama, vitu vyote ni mipango ya Mungu, sitaki niwatie aibu. Nasubiri aliyenipangia Mwenyezi Mungu, akija muda ukifika nitaolewa mama yangu. Ah, ila kweli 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 mwanangu, tuombe Mungu tu inshallah afanye wepesi juu ya ile. Akilini mwake ilikuja stori ya muda uliopita ya kijana Abduli alivyokuwa anamtongoza na kumwahidi kuwa anampenda sana, lakini alisema hapana, haiwezekani, haiwezekani, inawezekana yule tu ananitania kama vijana wengine. Hapana, acha nimwache tu, nitasubiri subiri tuone. Ilikuwa ni majira ya saa 12 ikielekea saa 1. Kijana Abduli alikuwa hajakata tamaa. Aliamua kwenda mgawani kwa Husna na kumuita. Wakati huo Husna tayari walishamaliza kuuza chakula na biashara, walikuwa wamefunga wakijiandaa kurudi nyumbani. Alimuita Husna na kumwambia, samahani Husna, samahani sana,
naomba tuongee kidogo. Husna akakubali, akamfuata Abduli alipo ili amsikilize. Mama Husna alishangaa na kusema,
mambo ya vijana haya, haya, acha tuone. Basi Abduli aliendelea kumuomba, kumbembeleza na kumsifia sana Husna. Husna, Husna,
Husna, please, nakupenda sana, unanitesa kila nikikaa na kufikiria wewe, nakosa hata amani nikiwa nafanya kazi zangu. Naomba unihurumie basi, naomba uniahidi hata japo utakuja kunifikiria, niambie tu utanifikiria mpenzi. Hivi Abduli, si nimeshakwambia jamani, tuwe kaka na dada? Hapana, tafadhali nione huruma, nione huruma, niahidi basi, niahidi basi, eh?
Lakini mwisho wa siku akamwahidi Abduli, sawa, nitalifanyia kazi ombi lako. Basi Abduli alimwaga Husna huku mama Husna akimwita Husna ili wabebe vyombo warudi nyumbani. Mpenzi msikilizaji, wakati Abduli akiondoka, upande wa pili Blandina simu yake ilikuwa ikiita, na alivyoangalia alikuwa anapiga simu hiyo si mwingine ni mpenzi wake Peter. Alipokea simu ile na kuongea. Halo mpenzi wangu, habari za huko jamani? Peter alijibu na maongezi aliendelea. Blandina ni msichana wa ajabu sana, ana sauti nyingi, akiongea na Asha ana sauti nyingine, kama mwanaume si mwanaume, lakini akikutana na Peter iwe live au kwenye simu, sauti inaongelewa hapo, mpenzi msikilizaji, huwezi kukaza, huwezi, lazima tu utajikuta unakubali kila anachosema.
Sauti tamu kama jongoo mchanga, sauti nyororo, sauti iliyojaa wizi, sauti iliyojaa vishawishi. Basi wakaongea na hatimaye maongezi yalifika mwisho.
Wakati huo Abduli njia nzima alikuwa na furaha sana, akisema tayari ndege kashaanza kutamani pumba, pumba ambayo imewekwa juu, chini yake kuna mtego ambao hawezi kutoka kama ukifyatuka. Ndege huyu Husna ametamani pumba niliyoweka mimi Abduli, tayari kashaanza kuiona. Acha nione mtego wangu kama utamnasa, utamnasa. Hebu subiri nimpigie Rajabu. Rajabu huyo alikuwa anajifanya sana yeye kwamba siwezi nikamfanya chochote, siwezi nikampata Husna. Tayari ncha imeonekana. Abduli alifurahi sana. Blandina alikuwa tayari ameshafika saiti.
Na alikutana na Masumbuko ambaye ni shemeji yake na kuanza kukagua mifugo, na alimuita Masumbuko kwa karibu, akamwambia, shemeji njoo, akiwa amekaza sauti. Masumbuko alishtuka, mbona sauti kama ya kiume? Na siku ya kwanza alisikia sauti nzuri sana kipindi kaka yake yupo. Basi alisogea karibu. Blandina akamwambia, shemeji, mifugo inaendelea vizuri, nimefurahi sana. Lakini wakati hao wanazungumza, Blandina alianza vituko vyake. Alianza kumpapasa kifuani, akapitisha mkono mbavuni na kumtekenya. Ndipo Masumbuko akashtuka na kumsukuma kwa nguvu, akamwangalia na kuamua kuondoka. Lilikuwa ni fyonzo ambayo alitoa Blandina na kusema, mshamba tu wewe, we ni mshamba tu, na kwa taarifa yako lazima nitakunasa tu, nitakunasa. Masumbuko alivyosikia vile aliamua kurudi na kutaka kumpiga kabisa Blandina. Ndipo kijana Ndimo alipoona vile aliingilia kati na kuwaambia waache ugomvi, waache ugomvi, waache ugomvi. Karibu katika sehemu inayofuata.